Habari, karibu Mziwanda Bakers. Leo tutajifunza kutengeneza keki ya lemon, naita lemon cake. Ni rahisi sana, hatutumii mashine ya, hatutumii mixer, tutatumia whisk tu ya kawaida mkono. Kwa hiyo ni darasa zuri sana, karibuni. Hapa tunaanza kuandaa mahitaji yetu ambayo hapa tunatengeneza haya lemon zest. Ni haya maganda ya limao na ya kuangua vizuri. Tumia grater yako ambayo inakuwa na chenga na matundu madogo madogo ili uweze kupata zikiwa ndogo ndogo hivi. Basi unaziweka pembeni. Tutachukua limao letu tutalikandamiza, kwa sababu unaweza kuta ukiminya tu hivi hivi unaweza ukaacha juisi yake nyingi ndani yake. Kwa hivyo basi minya kabisa vizuri ili uweze kutoa juisi yake nzuri na nyingi. Na limao sasa hivi ni ghali, ili moja nimenunua shilingi 500. Kwa hivyo unaangalia pia hesabu zako na kitu kitumie kiishe chote, basi sio unakiachia kwenye maganda yake. Basi hivyo tumepata juisi hiyo ya hii limao moja. Basi vifaa vyetu vyote na viandika hapa sehemu moja. Please, please naomba screenshot, afu utaendelea kuangalia inavyowekwa kimoja baada ya kingine. Basi tumeshakamilisha mayai yetu hapa. Tutaendelea na hatua zingine. Vifaa vyote hivi hapo na nimeshaandika, kwa hivyo vinakili vizuri kwenye daftari lako. Kama ninavyosema siku zote, kaa nasi, huwa ni madarasa kabisa na kufundisha uweze kuelewa. Sikufundishi tu ili uone, hapana, kwamba Mziwanda Bakers anafanyaje, no. Nataka wewe uweze kufanya mwenyewe na ufanye vizuri. Usije ukapika ukasema amenidanganya, hapana. Pika kwa ukamilifu wa vifaa basi ili tuweze kwenda wote vizuri na tuweze kupata keki ikiwa nzuri na uweze kufurahia pishi lako. Basi hapa naweka zangu margarine kama ninavyoandika hivyo. Nitatumia whisk yangu tu hii. Baada ya hapo nimeshalainisha kiasi, naweka zangu sukari. Basi nitapiga kwa huu mchapio kwa muda. Hakikisha unatupiga kwa muda kiasi, si muda mwingi sana. Basi mpaka hivi inabadilika, nadhani umeiona imekwisha kuwa nzuri nyeupe, na ndio lengo letu hasa. Sio siku zote utumie mixer ya umeme au hand mixer hiyo, hapana. Siku nyingine jipe mazoezi uone upishi wako ukoje. Sheria tu ndio inayotulinda katika upishi, na hakuna kitu kingine, hakuna kifaa kitakachoweza kukulinda wala sijui oveni yako nini, lakini kuwa na sheria nzuri ya kuweza kufanikisha pishi lako. Basi hapa tunaendelea kuweka. Nimeshaipiga imekuwa nzuri, imekuwa nyeupe kama unavyoiona. Basi tunaanza kuweka mayai. Mayai hakikisha unaweka moja baada ya lingine, unalipiga vizuri na usipige ukazidisha, hapana.
Weka moja baada ya lingine, unalichanganya tu hivyo vizuri, basi unaendelea na mayai yako yote mpaka unamaliza. Basi hapa namalizia na yai letu la mwisho. Utaona kidogo inakuwa kama kuna mengine mayai yanakuwa ni makubwa sana, inakuwa inaleta kama mgando, kama maziwa ya kuganda hivi, usihofie. Ni sawa tu. Nitakuonyesha hapa. Utaona kwa mbali kiasi, umeona kama inaleta kukatika, lakini ya kwangu haikufikia hatua hii ya kuweka kama maziwa mtindi kabisa, lakini tunaenda nayo hivyo taratibu na imeshakuwa vizuri. Basi tunaendelea na vifaa vingine vinavyohitajika. Naendelea na lemon zest, naweka hivyo, basi unachanganya. Ni wakati wa kuweka unga. Sasa unga wetu huu nauweka kwanza wenyewe bila baking powder. Baking powder nitaweka ile uliobakia wa mwisho. Baking powder, kumbuka tumeweka kijiko kikubwa cha chakula 1 tablespoon, kwa hivyo iko very strong. Kwa ndio maana sijapenda kuiweka mwanzoni kuichanganyia, sawa. Hii 1 tablespoon katika mapishi mengine ya recipe zingine huwa natumia kwa 500 grams, kwa nusu kilo. Kwa hivyo ndio maana nimekwambia iko ina nguvu, yani very strong hiyo baking powder ambayo tumeweka kwenye recipe hii, na inatoa matunda mazuri tu. Kwa hivyo tunaendelea kutumia mchapio wetu hivyo, tunaendelea kuchanganya. Ni wakati wa kuweka maziwa yako. Basi unachanganya hivyo. Kila siku nawaambia uwe mtundu, unachanganya recipe mbalimbali hivyo, inakusaidia pia unakuwa uko active jikoni kwako. Basi hapa nimemalizia, nimeweka na hiyo baking powder. Vipimo kama nilivyowaambia awali vile nimeviandika mwanzoni pale, please naomba screenshot. Na saa jioni mara nyingi nakuwa naingia online kwa kujibu maswali, kwa hivyo unaweza ukauliza swali lako hapa na nitakuja kukujibu kwa usahihi kabisa na kwa utaratibu mzuri na kutokana na video ambayo tunakuwa tumeituma. Kwa hivyo usiwe mvivu kuuliza maswali, usiulize wapi na kuulizia maswali, uliza mtu ambaye yuko karibu yako akuonyeshe wapi tunaandika comments kwenye simu yako. Basi nitakurudia hapo chini na tutaweza kujadili pishi letu limeendaje, wapi unafeli, tutapeana ushauri wa hapa na pale. Basi hapa usichanganye sana. Usichanganye sana, narudia tena, keki sio kalimati, sawa? Kalimati ndo tunaipiga sana, lakini keki no. Ndo vile ambavyo tunakuja kupata vitambi, keki zinaumuka kwa sababu umeweka gluten ndani yake, umeweka ile mvutano, sawa? Kwa hiyo hivyo tunatoa ule mchapio, rekebisha vizuri bata yako. Hii ni keki bata sasa imeshakuwa tayari. Kwa hivyo sasa ni wakati wetu wa kuweka lemon juice. Unaweka hivyo basi, una fold, kama unachanganyia, usifanye kwa pupa hii stage. Hii step inatakiwa ende hivyo taratibu. Unga wako umeshakuwa katika move ya kwenda kuwa tayari kwenda kupikwa. Kwa hivyo haitakuwa vizuri kama utaupiga sana. Kwa hivyo ndio maana nimetoa mchapio, natumia hichi kispatula kidogo. Basi unga wetu uko tayari. Hii ni 8 inch pan ama tini ya inchi 8 ya square. Kwa hivyo nimeiwekea baking paper. Baking paper mimi napenda sana kuwekea katika hizi nikiwa napika hasa kwenye hii oven ndogo, huwa napenda sana kutumia hivi na naona inanijalia vizuri.
Unaweza ukaweka unga pia. Basi unabeki kwa dakika 45 katika oven yako ya 175, ila ijue oven yako kwamba inapika kwa moto gani. Sawa. Basi hapa ni lemon glaze ambayo ndio pambo letu la pale juu. Baada ya kupika keki yetu na kupoa, tutapaka hii glaze juu yake. Ni nzuri sana, don't miss it. Yaani usiache kabisa. Basi tunaitoa hapo limao letu na icing sugar yetu ya hapa tayari powder. Unachujia hiyo juice yako ya lemon. Kama lemon lako lina maji mengi, si lazima kuja kuweka maji baadaye. Mimi hii kidogo ilikuwa chache, hivyo nikaongeza maji kidogo kama kijiko kimoja cha chai. Kwa hiyo si lazima kuongeza kijiko cha chai kama lemon juice yako ni nyingi na kama malimao wewe unayo mengi. Mimi bahati sikuwa na malimao mengi, nilikuwa nayo mawili tu, kwa hivyo nikafanya kidogo kubania. Kwa hivyo koroga vizuri iwe tayari kama hivi, ichape vizuri, usirahisishe mambo, koroga vizuri. Hakikisha imekuwa imejishika sawasawa. Hapa unachanganya vizuri, usiogope kwamba kama keki hatuchanganyi sana, hapana. Hii changanye sana. Basi imeshakuwa tayari, inakaa pembeni, inasubiria keki yetu itoke kwenye oven, ipoe, ndipo tuweze kuweka glaze yetu hii juu yake. Huwezi kuweka ikiwa ya moto, okay? Basi keki yetu iko tayari kama hivi. Lemon cake yetu iko tayari hivyo. Tutaiacha ipoe, kipoe vizuri kabisa, itapendeza. Ili uweze kuweka glaze yako kama hivi. Glaze imekaa pembeni, imekuwa nzuri, imekuwa super white. Basi hapo utaipaka vizuri, utaiacha ipoe, not ipoe, ikauke. Sawa? Kama hivi glaze imeshakauka, utaona hapa. Umeona? Imeshakuwa imekauka vizuri, imekuwa nzuri. Kwa hivyo tayari kwa kula. Keki yako unaweza ukaikata vile vipendavyo. Basi tunaikata kwa slice. Wengine wanaweza kufanya wanauza kwenye containers hivyo. Nzuri sana kwa kweli, nzuri mno. Si kwamba tu naisema ni nzuri, bali hata mwenyewe unaiona kwamba iko very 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 nice. Wow. Basi usisahau kusubscribe kwenye channel yetu, ni muhimu sana kwa sababu utapata video nyingi na ni madarasa hasa, na unaweza ukafanyia kazi. Wengi wamefanikiwa kupitia video za Mziwanda Bakers. Kwa hivyo pia ukilike inasaidia sana ukuaji wa channel yetu. Na pia comment yako hapo chini ni muhimu sana, uliza, nitakujibu kwa wakati. Mara nyingi saa 12 naingia darasani, hivyo nitakuwa na cheki ambaye ameuliza na kupatiwa jibu lake sahihi. Leo tutakula kwa macho. Chakula kwa macho mpaka pale utakapoamua kupika mwenyewe, basi utakula live kama mimi hapa. Kwa leo utakula kwa macho tu. Karibuni sana sana Mziwanda Bakers. Napenda niwatakie siku njema.